Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Daktari, ujio wa ghafla wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga ambaye pia ni waziri wa ujenzi, umelipokeaje hili asubuhi ya leo?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma matana wa ilayhi nushur. Alhamdulillah, wallahi ni furaha sana na ni neema kubwa sana. Mlezi wetu ifahamike na ijulikane kwamba Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ambaye ni mbunge wetu kipenzi chetu wana Mkuranga, lakini pia waziri wa ujenzi. Alhamdulillah, huyu pia ndiyo mlezi wa Firdaus TV na Firdaus Dua Center, kituo cha dua na kulea mayatima. Hapa tunalea mayatima, walillahi alhamdulillah. Wallahi ni furaha sana, furaha niliyokuwa nayo kila nikitafuta pahala pa kusema nashindwa niseme vipi, ila hii ni neema kubwa sana ya mheshimiwa kuja katika zawia yetu hii, kituo chetu. Aliniambia, nilikuwa siku ya jana, mwenyekiti wa CCM kati ya Mwandege kanipigia, anambia bwana mheshimiwa nimewasiliana naye, amesema kwa mara ya kwanza leo anapita zawiani, vyovyote itakavyokuwa, iwe mvua liwe jua, anapita kusalimia. Lakini baada ya kunipigia yeye pia na yeye akanipigia, kanambia bwana, iwe jua liwe mvua, ninakuja hapo. Nakuja kwanza kwa ajili ya kuitizama zawia, lakini pili nahitaji tupate dua kumuombea rais wetu. Rais ana ziara nyingi sana, amekuwa sio mtu mwenye kupumzika. Sasa rais umeona mara yupo hapa, kama juzi tulikuwa naye kwenye mashindano ya Qur'ani ya Sheikh Osman Kaporo, katoka pale anapanda, anabadilisha usafiri, anakwenda katika ardhi ya Tanga. Ni kuonyesha kwamba ikiwa rais analala, wewe unapata rais halali, wewe unapata vipi usingizi? Kwamba rais yuko kazini. Hii ni bandua bandika. Lakini pia anambia mimi nikitoka hapo sikana kwamba narejea mjini, hapana. Nina ziara takriban kata zaidi ya 5. Yani kuanzia saa 3 mpaka saa 11, mpaka nikawa najiuliza huyu mtu anafuturu vipi? Huyu mtu atafutali time gani? Huyu mtu atafutali kwa nani? Sasa huu unakuwa ni kwamba viongozi kama hawa tunapokuwa nao, wallahi nchi inapata baraka. Hawa ndio viongozi ambao tunawahitaji katika nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia, na Mwenyezi Mungu pia hasatan amjalie salama rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan.
Lakini pia daktari, labda kwa uchache tu kwa faida ya watazamaji wa Firdaus TV, kuna mengi mmeongea, lakini mengine yalikuwa ya siri zaidi. Labda kama liko la dhahiri ambalo mliteta na mheshimiwa waziri kwamba labda kuna hili kuna hili, labda mipango yenu ya baadaye kwa Firdaus Dua Center.
Moja mpango wa dhahiri ameniambia, Sharifu, tunawasaidia vipi walimu wa Qur'ani, walimu wa madaris tunawasaidia vipi? Lakini pia moja ya neno jingine anambia swala la maadili. Swala la maadili hili tumelisema tukiwa wawili. Amenambia Sharifu, maadili katika serikali inalisema, mufti wetu Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana analisema hili swala la mmomonyoko wa maadili. Na maadili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma kuja kuwa ni kiigizo chema. Yeye yuko juu ya tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo ukitaka kula mtizame Mtume, ukitaka kuvaa mtizame Mtume, vipi alikuwa anafanya. Hiyo ni moja katika siri aliyonambia. Lakini moja jambo jingine ambalo ameniomba mimi, Sharifu, swala zima la amani. Leo waziri amepata kutoka huko atokako mpaka kuja hapa Zawiani ni kwa ajili ya amani. Mwenyekiti wa CCM amekuja hapa kata ni kwa ajili ya amani. Hata wewe unayenioji Firdaus Dua Center, lao ungekuwa unakuja Firdaus Dua Center, hapo kuna vibaka, pale kuna majambazi, ungeliweza kuingia? Usingeliweza kuingia. Umeweka simu yako hivi hapa, ushanyakuliwa, ishachukuliwa. Lakini Firdaus Dua Center umeona namna ilivyokuwa, tena ni salam, tena sio salamu tu, ni salamu qaula min rabbir rahim, ni salamu iliyokuwa salam, ni salama iliyokuwa ya kheri. Yani unakuja haumpati hata mtu wapita njia. Kwa hiyo just hili ni jambo ambalo tumesema swala zima la amani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie na sisi hapa hatuishi Firdaus Dua Center kuiombea nchi yetu amani.
Wallahi tunapoiombea nchi amani na tunapomwombea dua rais, si kana kwamba tunajishobokesha kwake. Sisi tuelewe, wale wanaomwombea mabaya rais, wanaomwombea laana rais, rais akilanika unategemea na uongozi watafanyaje? Watalaanika. Unaelewa vizuri hapo? Yani wanaomwombea mabaya rais, rais akilanika na sisi tunalaanika. Ukimwombea mwenyekiti wako laana, Mwenyezi Mungu ampe lile mwenyekiti. Yule mwenyekiti akilanika, wale watu wa kata yake watafanyaje? Ukimnenea vibaya mwenyekiti akilanika, na watu wake wanafanyaje jamani? Wanalaanika. Kwa hiyo watu wajitahidi sana kwamba tuwe tunamwombea dua zilizokuwa njema rais wetu, tunamuunga mkono, tunamsemea aliyokuwa ni mazuri. Fa amma bi ni'mati rabbika fadi, neema zake Allah subhanahu wa ta'ala kuzihadithia. Hivi ndivyo inavyotakiwa.
Kushukuru.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na Mwenyezi Mungu ajalie kheri nchi yetu ya Tanzania, ajalie salama na utulivu, na Allah akawape shifaa wagonjwa wote waliokuwa ni mausani. Leo Firdaus ni furaha na neema, hata kila utakapopita vijana wana furaha. Hata watu wa Firdaus TV leo wamefurahika sana kumwona mlezi wao, huwa wanamfuata mara Mkuranga mara wapi, lakini leo mlezi wao kawafata, ni hatari sana. Sasa ikiwa mbunge wetu, waziri wetu alali, wewe unalalaje? Ngumu sana. Kwa hiyo chukua hiyo, itakusaidia inshallah.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.